Na kukosa uangalizi mara baada ya kuzaliwa, mtoto huyo alipata athari kadhaa kiafya ambazo zililazimu apatiwe matibabu ya haraka.
Mtoto wetu alifika akiwa katika hali mbaya, ikiwa ni pamoja na joto la mwili wake kuwa chini sana, karibu sentigredi 28, ambayo kwa mtoto wa kawaida inatakiwa iwe na 36.5 mpaka 37.5. Lakini pia oksijeni yake ilikuwa chini ambayo ilikuwa 48. Kwa kweli mtoto alikuja akiwa ni kwanza alikuwa hajafika umri wake wa kuzaliwa, alikuwa na kilo 1.6, lakini kwa sasa anaelekea kilo 2 ambayo ana kilo 1.96, ambayo kwa kweli kwa kipindi cha alichokaa hapa ameongezeka kwa kiasi kikubwa sana na tunategemea ataendelea vizuri.
Muda mwingi huduma za malezi kwa mtoto huyu zimekuwa zikitolewa na wanawake wa hospitali hii kwa kutoa muda wao na fedha ili kupata mahitaji muhimu. Lydia Fredi ni miongoni mwao, ambapo amekuwa akitoa huduma ya kumkumbatia mtoto huyu ili kupata joto, ikiwa ni njia inayotajwa kitaalamu kumuimarisha haraka mtoto aliyezaliwa kabla ya muda.
Nilikuwa nikimpatia huduma Kangaroo Mother Care ambayo nilikuwa nikifanya kumweka kifuani mpaka sasa hivi ana kilo 1.9. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mtoto sasa hivi anaendelea vizuri kulingana na huduma anayoipata, amezidi kuongezeka. Pia tumekuwa tunaendelea kupata upendo kutoka kwa staff wengine wa hapa hapa ambao wanakuja kumsaidia kumlea huyu mtoto, na maziwa ambayo hospitali pia imekuwa ikisaidia kutupatia maziwa kwa ajili ya kumhudumia huyo mtoto, ambao maziwa tunampa ni hayo ya formula, anakunywa maziwa kila baada ya masaa 3.
Tumegawa muda wetu kwa ajili ya kuja kumlea huyu mtoto, kuzingatia shifti za wauguzi. Kwa wale wauguzi ambao wanakuwa wako ofu au wana shifti ya mchana, tumekuwa tukipokezana mmoja mmoja kwa ajili ya kuja kumlea huyu mtoto. Wito wangu kwa jamii, kwa wale pia wanaotelekeza watoto, cha kwanza tujitahidi wawe na hofu ya Mungu. Sawa, mtu ukiwa na hofu ya Mungu hauwezi kufikia hatua ya kumtelekeza mtoto. Kingine, kama mtu una changamoto yoyote, ni bora kufika katika ofisi maalum zinazohusika na masuala ya huduma za kijamii kuweza kupata msaada kuliko kutupa mtoto.
Yapo matukio mengi ambayo huwalazimu wauguzi wakati mwingine kujitolea kuwatunza wagonjwa, ikiwemo ndugu kuwatelekeza. Wanawake hospitali ya Rufaa mkoa wa Simiyu wanatarajia kuanzisha mradi wa mgahawa hospitalini hapo ili kurahisisha msaada wa chakula kwa makundi mbalimbali yanayohitaji kusaidiwa katika mazingira ya hospitali.
Tunatamani kuwa na mradi wa kantini kwa mahitaji ya chakula. Kwa hiyo tukiwa na mradi wetu wa chakula ni rahisi kuwahudumia watu kama hao wanaoachwa na ndugu zao katika hospitali, kwa sababu inakuwa inahitaji kula kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo kupitia chakula cha kununua tu inakuwa ni ngumu, lakini kwa wanawake pia ni ongezeko la kiuchumi kuliko kutegemea nini mshahara.
Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.